Mimi naitwa kamishna msaidizi wa polisi Richard Abwao, ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Shinyanga. Kesi bado haijafunguliwa na hizi taarifa na sisi tunaweza kuzisikia sikia, lakini nimepata taarifa kutoka kwa mtu mmoja akaniunganisha kwa simu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huyo binti nimepata taarifa kwamba anakuja kufungua kesi polisi, lakini bado haijafunguliwa.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoambiwa kwamba anataka kuja kufungua kesi polisi, tukasema afike kituo cha polisi na atapewa ushirikiano, kwa sababu jeshi la polisi sasa hivi liko kwenye kampeni kubwa kuhakikisha kwamba linapingana na matendo ya ukatili ambayo yanafanyika.
Na ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo akiripoti polisi, taratibu za kisheria zitaanza kuchukuliwa mara moja.
Okay. Na taarifa hizi ulizipata za madai yake ya kushambuliwa?
Hizi nimeanza kuzisikia na mimi, kwa hiyo baada ya kwanza kuzisikia ndo nikapata taarifa kwamba anataka kuja polisi. Kwa hiyo nikasema basi kama akija polisi kesi ikifunguliwa ndo nitapata nafasi ya kulisemea zaidi.
Okay. Sawa. Na labda pengine kamanda, kwa kuongezea, unatoa wito gani juu ya madai ya namna hii ama kwa raia wengine ambao wanakuwa wanafanya matukio ya kiuhalifu pengine ama wengine wakiwa wana nia mbaya, unatoa wito gani kwa jamii?
Kwa ujumla kwenye matukio ya kikatili, sisi tuko kwenye kampeni kubwa, tuna madawati ya kupambana na matendo ya ukatili. Kwa hiyo ningependa kutoa wito tu kwamba watu waache, na wale ambao yanatokea matukio kama haya mtu ametendewa, basi wafike kwenye vituo vya polisi waripoti.
Mm.
Taratibu za kisheria zitafuatwa na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi ya watu ambao wanatenda matendo kama haya.